Karibu na familia yetu wa YouTube channel yetu ya 5 nots. Karibu sana kwenye makala yetu nzuri ya sehemu yetu ya tatu, makala yetu nzuri sana ALINIPENDA NIKIWA SINA KITU. Sehemu ya tatu ya makala yetu, vita dhidi ya mapenzi yao. Baada ya siku ile ya kukutana tena, maisha ya Omari na Amina yalibadilika kabisa. Kila asubuhi walitumiana salamu, kila mchana walipigiana simu, kila jioni walikutana na kutumia muda wao wote wakiwa pamoja. Hakika mapenzi yalikuwa na mwanga mzuri, safari nzuri ya mapenzi ya kweli na ya dhati baina ya Omari na Amina. Ilikuwa ni wakati mzuri wa kila mtu kumjua mwenzake. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndio mapenzi yao yalizidi kukua. Hakika Omari alifurahia zaidi kukutana na Amina, na hakika Amina hakujutia kabisa kumjua Omari. Kwa mara ya kwanza maishani, Omari alihisi amepata mwanamke anayempenda kwa moyo wake wote, si kwa sababu ya fedha, gari wala mali ama nyumba, lakini Amina. Lakini hakujua kuwa kulikuwa na watu waliokuwa wakifuatilia kila hatua yake ndani ya jumba la kifahari. Baba yake Amina alikuwa amekaa kwenye kiti chake, kiti cha enzi ndani ya nyumba yake, huku uso wake ukiwa umejaa hasira kali sana. Mbele yake alikuwa amesimama yule mwanaume aliyevaa suti nyeusi. Kwenye sehemu ya pili tulimuona huyu kijana akiwa anapiga simu kwa baba ambaye ndiye baba yake Amina, na akithibitisha kuwa Amina na Omari wako kwenye mahusiano endelevu. Akamuuliza tena baba yake Amina, akamuuliza yule kijana, una uhakika ni huyu kijana? Kijana akajibu,
ndiyo mzee, nimewafuatilia kwa siku kadhaa, wanaonana karibu kila siku.
Baba yake Amina alifunga faili lilikuwa nalo mezani kwake, kisha akasema kwa sauti nzito iliyotetemesha sehemu yote,
binti yangu hawezi kuolewa na masikini.
Ukumbi ukawa kimya. Baada ya siku chache za ukimya, akaendelea,
nataka nijue kila kitu kuhusu huyu kijana, familia yake, kazi yake, marafiki zake, hata maisha yake ya zamani.
Kibaraka akajibu,
sawa mzee.
Kesho yake Omari alipokuwa kazini, meneja wake alimwita. Omari, na mkuu, kuna mtu amekuja kukuona. Alipotoka nje alikuta gari nyeusi ya kifahari imeegeshwa mbele ya kampuni. Yule mwanaume wa suti nyeusi ambaye tulimuona akiwa amepeleka faili la uchunguzi kwa mahusiano ya Omari na Amina alikuwa kwenye gari hiyo. Akamfungulia mlango Omari. Karibu, karibu, tuna mazungumzo mafupi tu. Kisha Omari akaingia ndani ya gari hiyo. Mwanaume huyo akatoa bahasha kubwa kwenye kiti. Ndani yake kulikuwa na fedha nyingi sana. Kisha akasema, hizi ni zako Omari. Omari alishangaa, akauliza kwa lugha ya upole sana, za nini hizi kaka? Na kwa nini unataka kunipa pesa zote hizi? Pia wewe ni nani? Naweza kukujua? Mwanaume akacheka, kisha akasema kwa sura iliyokuwa imekasirika, mwache Amina, chukua pesa hizi uanze maisha yako mapya na usimsumbue tena Amina. Omari alitazama ile bahasha kwa sekunde chache, alafu akaisukuma taratibu kuelekea upande wa mwanaume huyo, kisha akasema, mapenzi ya kweli hayanunuliwi kwa pesa zako. Mwanaume huyo alitabasamu kwa dharau kisha akasema, basi umechagua vita kijana. Kisha akamwambia, sawa, unaweza kushuka kwenye gari. Omari akasema asante, akashuka, kisha akafunga mlango kibaraka wa mzee. Badala ya kufunga mlango, Omari hakujua kwamba uamuzi aliofanya siku hiyo ungegeuza kabisa maisha yake ya mahusiano na maisha yake kiujumla. Usiku huo Amina aliporudi nyumbani, alimkuta mama yake amekaa sebuleni akimsubiri kwa hasira kali na jazba. Hakuwa na tabasamu, hakuna salamu, kulikuwa na ukimya mzito.
Kisha akatoa amri, "Kaa chini Amina." Amina alikaa huku moyo wake ukidunda kwa nguvu. Baada ya sekunde chache, baba yake alisema kwa sauti ya ukali, "Kesho nataka umalize uhusiano wako na huyu kijana." Macho ya Amina yakajaa machozi, kisha akasema kwa ujasiri mkubwa, "Lakini baba, nampenda sana Omari." Baba yake alisimama kwa kumwangalia machoni kwa macho makali, kisha akasema, "Ukimchagua Omari utasahau kabisa kuwa wewe ni mwanangu." Maneno haya yalimvunja moyo Amina. Alibaki akiwa kimya, hakujua afanye nini. Karibu sana kwenye makala zetu. Makala zetu ni nzuri na zinakupa elimu, zinakufundisha vitu mbalimbali vinavyohusu mahusiano. Mimi naitwa 5nots na huu ni mwisho wa makala yetu ya sehemu ya 3. Lakini najua una maswali mengi kujiuliza kwenye kichwa chako. Je, Amina amchague baba yake aliyemlea tangu utotoni au amchague mwanaume aliyemfundisha maana ya mapenzi na upendo wa kweli? Je, Amina atakubali kumwacha Omari? Je, Omari atakata tamaa au ataendelea kupigania mapenzi yake? Na ni siri gani kubwa ambayo bado haijafichuka? Andika maoni yako kwenye sehemu ya comments. Usahau kunifollow kwenye Instagram, TikTok na Facebook. Ni 5nots. Ciao.